Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu katika iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, leo ni siku ya furaha. Ni siku ya furaha vipi? Ni siku ya furaha, tunawaozesha watoto wetu, ndugu zetu. Ndoa ni jambo la furaha. Kwa upande wa mabwana harusi ambao wameshafungishwa ndoa sasa hivi, walishapata semina ya ndoa. Kwa upande wao haswa, nataka kuambia neno lifuatalo. Kutokana na semina tuliyoitoa pamoja na ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Nuruddin Kishki, ninachowaambia sasa hivi ni kazi iendelee. Kazi iendelee. Kuna kitu katika semina tulikirudia sana, kitu chenyewe ni upendo. Tukawasomea na aya tukufu, lakini tukazungumzia sana pale mahala aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na pakariri tena kwa umuhimu wake. Allah ameweka kati yenu nyinyi wanaume na wanawake mliooana, ameweka upendo na kuoneana huruma. Allah katanguliza upendo alafu akaleta kuoneana huruma, kwa sababu huwezi kumuonea huruma mtu ambaye hakupendi au mtu ambaye humpendi. Na upendo ndicho kitu ambacho kinashika al-alaqatu al-insaniya, iwe ni zaujia au ijtimaiya. Sisi tuliokutana hapa, kilichotukusanyisha hapa ni upendo. Ingekuwa hatupendani tusingekaa pamoja. Kwa hiyo upendo huwa alladhi yumsiku al-alaqat al-insaniya. Upendo ndio kitu ambacho kinakamata mahusiano ya kibinadamu. Kwa hiyo katika ndoa kama hakuna upendo, ndoa haidumu. Na ndio maana akatuwekea Allah upendo kati yetu, wale ambao wameoana na sisi ambao tumeoana na hao wake zetu, litaduma al-ulfa, ili mazoea ya dumu, upendo uendelee. Bila ya upendo hatuwezi kukaa kwenye ndoa. Biduni almahabba walmawadda, bila ya upendo kwenye ndoa hatuwezi kukaa. Na vile vile nayazungumza kwa mabwana harusi wazoefu kama kuwakumbusha, fadhakir, upendo jamani majumbani. Na upendo hauji hivi hivi. Katika kanuni ya dunia hii Allah alivyoweka, kila kitu kina sababu. Upendo hauji tu itibatan, ukaja tu wenyewe, au chuki ikaja tu yenyewe. Hivi vitu vyote vina sababu. Sasa ili tuupate upendo, kuna vitu vya kufanya ili upendo upatikane. Ukipatikana kazi iendelee, yani ndoa ziendelee. Ni vitu gani hivyo? Mimi niko mbele ya watu wazima, wengine wananizaa, wanavijua, ila navitaja tu na haswa kwa wale ambao wadogo zangu, lakini watu wazima kama kina Sheikh Tahbani, tani wangu huyu, anayajua mengi, siwezi kumfundisha, na wengineo, Sheikh wangu Sheikh Kaporo, wanayajua mengi.
Kwa hiyo nataja kwa wale ambao bado, kama kuwakumbusha. Jamani, katika mambo yanayoleta upendo, tukirudi katika neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na wake zenu kwa wema. Wema wenyewe nini? Qaulan wa fi'lan. Wema huu upatikane kwenye maneno na vitendo. Sasa kwenye maneno, ili ukae na mwenzako, mpe maneno mazuri. Maneno mazuri yalimtoa nyoka pangoni. Vijana wale wanasema mistari, au sivyo shemeji yangu Sheikh Alhadi? Mistari, watoto wa kike wanataka mistari. Almar'atu kainun atifiyun tataladhadhu bilkilmati alhilwa wa tataatharu bilkilmati alhilwa. Mwanamke ni kiumbe laini, ameumbwa kimahaba mahaba, anaathirika na maneno mazuri, sio ukali, sio udikteta. Kama ulivyomfuata na maneno mazuri, kamwambia ukapiga mistari, nataka nikuoe na kupenda sana na nini, akaingia kwenye 18 zako. Ili abaki kwenye 18 zako, basi endelea na maneno mazuri. Ungemfuata na maneno mabaya, we mshenzi, we mpumbavu, nataka kukuoa mimi, usingemuoa na asingekubali, lakini ulikwenda na maneno mazuri. Kwa hiyo maneno mazuri ni kitu muhimu sana. Allah anasema waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, ili upendo upatikane katika ndoa zetu, kwanza tuwe na maneno mazuri, tusiwe na maneno mabaya. Miongoni mwa maneno mazuri ni neno hili ambalo nitaliongea sasa hivi, toka dunia iumbwe na mpaka itakwisha, neno hili halitopata kuharibika, ni ku expire, kila siku linafanya kazi. Neno nakupenda, uhibbuk, neno nakupenda, neno nakupenda. Isipite siku nyumbani kwako bila kutafuta sehemu, hata ukafanya surprise ukamwambia mwenzako nakupenda. Neno nakupenda hata ukiambiwa na mwehu utashtuka, alafu utasema wewe mwehu ondoka, mpumbavu we, lakini lishakuathiri. Wallahi billahi, neno nakupenda. Na ili upate kuthibitisha, mpigie simu yoyote unayempenda, awe mama awe baba awe rafiki yako, wallahi billahi, mpigie simu alafu uone mrejesho wake, umwambie uhibbuk. Labda kama ni baba, umempigia simu amepokea, salamu alaikum wa alaikum salam, baba nakupenda sana babangu, angalia kizaazaa chake. Lakini neno hili tunaweza tukakaa majumbani ukapita mwezi usikii mtu kusema kumwambia mwenzake, mke wake, mke wangu nakupenda. Na sasa hivi ili ikolee watu mpaka watumie lugha ya Kiingereza. Haya tuitumie, almuhimu umwambie hilo neno I love you, I need you, I miss you, I like you. Unamalizia na kile kitu kule mwisho ambacho Mtume ilikuwa akiingia akifanya, akitoka akifanya namna hii. Ala wa hiya qubla, I love you, I need you, I miss you, I like you. Hamwa. Ai, ni vitu, mambo mengine hataki kuzungumza kwa kuficha ficha, lazima tuzungumze wazi. Kwa hiyo maneno mazuri jamani, neno uhibbuk tulitumie sana. Watoto wa kike, hata kama unamdanganya, lakini ataka umwambie nakupenda, hata kama utamdanganya. Kuna watoto wa kike wanakosa maneno haya mpaka wanaingia kwenye hatari, wanakwenda kuambiwa nakupenda na bodaboda. Ni hatari sana. Nyumbani hapati hayo maneno, akifika nje atasifiwa na mtu, ataambiwa maneno mazuri, mtoto umependeza, mtoto bomba. Lakini wallahi balil insanu ala nafsihi basira, sikutaji mara ya mwisho kumwambia mkeo nakupenda lini? Kila mmoja anajijua yeye mwenyewe. Tupaache hapo. Mambo mengine ni vitendo vizuri. Miongoni mwa vitendo vizuri kumletea mke wako zawadi. Tunajenga upendo, kwa sababu upendo ndio unaweka ndoa, hakuna chengine, si pesa zako wala si umashuhuri wako. Upendo. Upendo unaletwa na tabasamu. Tabasamu, wewe unatembea barabarani umekutana na mtu hakujui, humjui, lakini ukimwona anatabasamu na wewe unatabasamu, amekwambia utabasamu, hii ni hadiyatu minas sama, zawadi kutoka mbinguni.
Tabasamu ni kitu kizuri sana, na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka masahaba wengine wakashindwa kuvumilia, maana kila akiangalia hivi akitazamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anatabasamu, akizungusha hivi akikutana, mpaka akamuuliza Mtume, yuko sahaba hapo, akamuuliza Mtume, hivi katika hawa watu unayempenda sana ni nani? Maana yeye alihisi ni yeye, lakini kumbe kuna watu aliowataja Mtume wengi mno, lakini ni kutokana na tabasamu. Tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, unaua ndege wawili kwa jiwe hili moja, upendo, alafu unapata sadaka. Kitu chengine hasa kwa wale wazoefu tunacho, tunaharibu sana, ilqa'u salam au ilqa'u tahiyya, kuwasalimia wake zetu. Kwa mfano, mtu ametoka huko amekuja hapa, kamwacha mke wake asubuhi, amekuja kwenye shughuli hii, wengine wamesafiri kutoka mbali, anarudi nyumbani, anaingia nyumbani, jambo la kwanza aweza kuuliza, nilisahau nani yangu pale juu ya meza, uliiona? Shekhe, vipi? Lete salamu. Muda wote ambao umeachana na mwenzako, wewe unaingia unauliza mambo mengine. Salamu inajenga upendo, si maneno yangu. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Ukirudi kazini, ukiingia pale Sheikh Taha, mpe mkono mami Shegheli, mwambie salamu alaikum, alafu kuna tabasam, alafu kuna zawadi, alafu nampana mkono. Vyote hivi Mtume amevizungumza, vinaleta upendo. Kitu gani chengine unatafuta cha kuleta upendo zaidi ya haya maneno ulioambiwa na Muhammad Rasulullah? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Hivi ndio vitu vinavyoleta upendo, na upendo ndio rasilimali ya maisha ya ndoa. Kampuni, taasisi, vyote rasilimali yake ni nini? Ni pesa. Pesa zikiongezeka, taasisi itazidi kufanya mambo makubwa zaidi. Pesa zikipungua, redundancy zitapatikana, na zikiisha kabisa, milango itatua gwazo, yani makufuli. Na ndoa rasilimali yake ni taasisi, lakini rasilimali yake ni nini? Ni upendo. Rasu mali alhayati zawjia alhubbu, ni upendo. Kwa hiyo kila upendo ukiwepo, mambo yanazidi kuwa mazuri. Ndio utakapoona kitoto cha kike chembamba lakini kinabeba jibaba nene, anambeba hivyo hivyo, nitakuuliza twende tu, ndio upendo ule. Ndugu zangu, upendo ukiwepo, bamia yageuka ikawa nyama ya ngamia. Ndivyo sivyo jamani? Wallahi billahi, upendo ukiwepo, mwana wamletea bamia, lakini anaona umemletea nyama ya ngamia. Tena anasema bamia tamu hili mume wangu. Bamia na nyama ya ngamia wapi kwa wapi? Shiarifu wapi kwa wapi bwana? Tofauti kabisa. Upendo ukiwepo, mashekhe, jamvi la wagodoro lile la Dodoma, jamvi, watu walala kwenye jamvi lakini kwa kama mtu amelala kwenye godoro. Upendo ukiwepo, siku zote nazungumza, ndio kunapatikana tarkhim, kunapatikana tarkhim, kunapatikana sijui na tasghiri na nini, ndio majina yanabadilika yakakatwa vipande, yani alimradi tu uitwe ufurahi, kudekezwa dekezwa. Siku zote tunasema kama vile labda Bakari akaitwa nani? Beka. Asiyekupenda wewe shekhe wangu, shemeji yangu Alhadi, wewe utaitwa je? Utakatishwa jina uitwe namna hiyo? Utaitwa tu we fulani njoo hapa. Wewe ukaitwa Beka, ukaitwa labda Sule, ukaitwa Suina. Na wewe naye upendo ukikukolea utatafuta majina ya kuita. Kama mwana aitwa Fatuma, utambadilisha, utamwitaje? Feti. Huo ni upendo. Walakin biduni almahabba, ikiwa upendo haupo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mambo yatakayojitokeza hapo ni ya ajabu. Ndio utasikia ukisema chao ambiwa cha ng'ombe, ukisema vipi utaambiwa utajiju. Yani mambo ya ajabu ajabu tu, kwa sababu upendo haupo. Upendo unabadilisha uchafu ukawa usafi. Na hapa kisa kifupi. Hiki kisa kiko katika gazeti, nimekiona kwenye gazeti la Al-Farha, napatikana huko Emirate huko, la mambo ya familia. Kuna bwana mmoja Alifiwa na mkewe chumbani, mke wake alikufa, lakini yule bwana hakutaka kwenda kumzika mke wake, alikaa naye shahrain, miezi miwili yuko naye ndani tu. Yani upendo ule, uchafu, harufu ile jina nini jimzoga pale, jamaa haoni, kutokana na upendo mpaka amekufa mtu amekuwa mzoga. Mpaka pale pale mtaani watu wakawa wana wasiwasi, vipi, harufu gani? Wakaja wakafuatilia, wakagundua kumbe jamaa kafiwa ndani, kakaa na mke miezi miwili, ndio wakaitwa wahusika, wakaja tena ule ni upendo. Upendo ukiwepo, hata ukipigwa kofi alikuumizi Sheikh, kofi bu, lakini sasa asante mke wangu, asante. Huu ni upendo. Kwa hiyo jamani, upendo ndio utakaolinda ndoa zetu. Sasa namalizia, hizi ni nasaha sasa, nasaha fupi kwa mabwana harusi ambao wameoa leo na wengine ambao wameoa siku zilizopita. Jamani, kitu kikubwa katika ndoa, asabru, subira. Tuwe wavumilivu, tuwe wavumilivu katika ndoa zetu, tuwe na subira. Tusipokuwa na subira, mabwana harusi, tusipokuwa na subira hatutofika hapa na hapo nje ya mlango. Kwa hiyo subira ni kitu muhimu. Lilbuyuti asrar, majumbani kuna mambo. Msione sisi tuliokuwa hapa tumezaliwa mpaka tumefika hapa na sisi tumeoa tumezaa, hao wazazi wetu walikuwa na subira. Kama sio subira tusingefika hapa leo. Kwa hiyo subira ni kitu muhimu sana. Man sabara dhafar, mwenye kusubiri hupata ushindi. Fala tastajil, usifanye haraka.
Watangazia wageni wetu, atapokuja mheshimiwa tutumie milango ile kule ya nyuma kwenda chooni, hapa tusitumie tena.
Au nikupe shaka. Ndugu zangu, kuna taarifa kidogo hapa kwamba atakapokuja mheshimiwa, milango hiyo mingine ya kwenda chooni tusitumie tena, utumike mlango huu hapa tu, si ndio? Wapi? Huu usitumike. Haya, huu usitumike jamani, itumike ile mingine kule. Naona taarifa imefika. Subira jamani, lau kama si subira watu wasingesoma wakafaulu, wangeachia kusoma njiani. Lau kama si subira, wanaopigana kina Mandonga wale nini, basi wangekimbia kwenye kupigana, wasingepata ushindi, kwa sababu yeye apigwa na yeye apiga au mia, lakini yupo hapo hapo anasubiri, baadaye anatokea anakuwa ni mshindi. Subira, subira, subira jamani, ni kitu muhimu katika maisha ya ndoa. Hawa wenzetu ambao ni wanawake wana hali nyingi tu. Sheikh Nuruddin Kishki juzi tunatoa semina, asema kuna mambo yanajitokeza kwa kina mama. Yeye alikuwa anaambiwa anuka tumbaku na wamesheghele wake, wewe wanuka tumbaku bwana. Sasa Nuruddin Kishki bwana anuka tumbaku, lakini ni kutokana na hali zinazojitokeza kwa kina mama. Kwa hiyo ukiona hali kama hiyo, basi jua kuna mambo, kuwa na subira, usikasirike. Ndio mambo yalivyo, wenzetu khuliqna min dhila. Hilo ni la kwanza. Subira, subira, subira. Kullu najihina fi dunya wa fil akhirah inma haqqaqu amalahum bisabr, waliofanikiwa wote, ikiwa ni duniani, ikiwa ni akhira, wote wamefanikiwa kwa sababu ya kusubiri, walikuwa na subira. Sehemu nyingine ya pili, ataghafu. Ukiwa kwenye ndoa kuwa na kitu ataghafu, jifanye kama hamnazo, kumbe mzima gu. Sio kila kitu wewe wafuatilia, kila kitu hivi, hapana. Mengine yale ambayo wajua hayatokuitia kwenye dhambi wewe, basi acha, acha. Lakini kila kitu, kila kitu hatutofika. Kwa hiyo kujifanya hamnazo ni kitu muhimu sana, kupuuzia puuzia baadhi ya mambo, ila yale ambayo yanamuingiza mtu kwenye dhambi, yale usiyafanyie mchezo, na haswa mambo ambayo yanafungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yako wewe, amechelewa kupika, haya ni madogo haya. Naam. Jambo jingine ndugu zangu, utapata maudhi kwa mwanamke haya na yale. Huwezi kukaa hivi hivi katika maisha haya bila kupata kero kidogo, kwa sababu hapa duniani hii sio nyumba ya raha. Mtu unapokuwa duniani ni kama mtu unatumbukiza mkono kwenye nini? Kwenye kapu la nyoka. Utatoka salama kweli huo? Hauwezi kutoka salama. Unapokuwa katika dunia ni kama mtu unayevuka mto, utakosa kuyakanyaga maji?
Haiwezekani. Kwa hiyo kwenye ndoa vile vile, matatizo kwenye ndoa ni kama vile chumvi katika chakula. Kwa hiyo cha msingi tuendane na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema waashiruhunna bilma'ruf, alafu kuna mwisho aya inasema fa in karihtumuhun fa asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Unaweza ukaona kwa mke wako mambo mabaya mabaya ya kukuudhi ya nini, eh? Basi haya ukiyaona vumilia. Unaweza ukachukia kitu, lakini Allah akaja akajalia khairi kubwa. Waarabu wanasema la takunu almaslahatu walkhairu daiman fima yuhibbu wa yashtahi, bal yakunu alkhairu fima la yuhibbu wa yashtahi. Maslah, mambo mazuri, khairi haipatikani siku zote katika kitu ambacho unapenda wewe na unatamani. Saa nyingine khairi, mambo mazuri yanapatikana kwenye kile kitu ambacho unafanyaje, unakichukia na kinakuudhi. Hivi ndivyo ilivyo na Allah ndivyo alivyotuambia. Kwa hiyo hii inakokoteza zaidi kule kule kwenye subira. Na mwisho kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar. Mtu asimchukie mkewe, na tafsiri hivyo, mtu asimchukie mkewe kwa tabia atakazoziona zile mbaya kwa mkewe. Akichukia tabia hii, akiona ni mbaya, kuna nyingine ni nzuri itamridhisha. Kama mwana labda mapishi yakosea kosea, lakini kitandani mambo ni mazuri, eh? Au kama kitandani kidogo kumega, lakini mapishi wala mpaka waramba kibakuli. Kwa hiyo sana tunatakiwa tuangalie mazuri, tusiangalie mabaya. Mazuri au mabaya hayafanani na mazuri, sio sawa sawa. Ndio maana ukifanya jema moja Allah anakuandikia mema 10. Ukifanya baya moja unaandikiwa lile lile moja. Kwa hiyo mazuri yaondoe mabaya, innal hasanati yudhhibna sayiati. Lakini watu wengi wanaangalia mabaya tu ya wake zao. Hapana, siku zote anapika vizuri chakula, kazidisha chumvi tu, bahati mbaya siku moja mtu anasusa chakula. Wewe kufundishwa kupika kwenu, hamjui kupika siku zote, si ndio huyu anayepika jamani, ukala ukajiramba. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni mambo muhimu, na bila kusahau jambo muhimu zaidi katika maisha ya ndoa, atanazul, ku cool down. Sio kila siku wewe ni mtu wa juu tu kila, hapana. Kuna saa nyingine natakiwa ushuke. Lakini kila mtu akiwa yuko juu yuko juu, moto hauzimwi kwa moto, hatutofika. Maisha ya ndoa ni maisha ya cool down, tushuke chini. Tukifanya hivi jamani, biidhnillah tutafika katika maisha yetu ya ndoa. Na mwisho kabisa, mtanisamehe kwa msemo ambao nitausema, lakini sio wangu mimi, ni wa Sheikh Raslan rahimahullah. Sheikh Raslan nasema, indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan, wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Jamani, huu msemo ni kweli au umekaa vibaya? Indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan, wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Nadhani kuna watu hapa wakubwa wenye akili kubwa wameshanielewa vizuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi.